Mabibi na mabwana, kuna matokeo ya dhambi au kisirani na mkosi wa dhambi. Kwanza, dhambi lazima ikuondoe kwenye nafasi. Kila dhambi ambayo unafanya itakuondoa kwenye nafasi, if you like or not. Hautabakia kwenye nafasi ya kwako, na usiombe Mungu uondoke kwenye nafasi. Na kuna watu ambao wameondoka kwenye nafasi zao, hata kama wapo ni ceremonial. Unaweza ukakaa mahali ceremonial, ukakaa hapo tu, lakini kimsingi haupo. Na utakapojua kwamba haupo kwenye nafasi, kila siku utakuwa unajitambulisha, mimi ndio baba wa nyumba hii. Haupo kwenye nafasi, lazima ujitambulishe tu, mimi ndio baba wa nyumba hii. Na pengine utasema mimi ndio mama wa nyumba hii. Lazima muelewe mimi ndio mwanamke, lazima uelewe mimi ndio baba, lazima uelewe mimi ndio mchungaji. Na kila saa kama wachungaji naonaga hata huruma wachungaji, mapadri, kila saa utakuta mchungaji anasema hawaelewi kama mimi ni mchungaji, hawaelewi. Sasa nani asiye kujua na kola umevaa? Tatizo ni ceremonial, ni kama tumechukua mdoli wa Kariakoo unaojaribisha nguo, haujawahi kuwa mtu japokuwa una hipsi. Ile midole inafiga, ile midoli ya Kariakoo inafiga. Midoli ya kiume imejazia, ya kike imejazia, na ukipita unaweza ukatoa shikamo, alafu midoli yenyewe ukivalisha inapendeza, lakini sio mtu, ina advertise nguo. Hata mimi mara ya kwanza kuona midoli kwa kweli nilikuwa mshamba. Sasa hawa watu wamesimama kia, yani hawajigusi. Unakuta mwingine amejaribisha suti yuko hivi, yani hajigusi. Ukienda ukirudi yuko pale pale. Mwisho nauliza jamani. Lakini mdoli ukishajiona unapambania kutangaza kila saa ili mjue ya kwamba mimi ni waziri, ili ujue mimi ni president wa nchi hii, ili uelewe ya kwamba mimi ni mkuu wa wilaya, ili muelewe ya kwamba mimi ni mkuu wa mkoa. Lazima ijulikane ya kwamba mimi ni askofu, lazima ijulikane mimi ni mchungaji, lazima ijulikane mimi ni padri. Umeishiwa, yani haupo kwenye nafasi ya kwako. If upo kwenye position, wala huhitaji kujitambulisha. Hata kabla hujafika watu watajua ya kwamba upo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kazi ya uovu kazi yake kubwa, kitu cha kwanza inakuondoa kwenye position. Daudi akaondolewa kwenye ofisi na kiti cha enzi cha ikulu. Nilisema hata juzi hapa ya kwamba Nebukadreza pia aliondolewa ikulu miaka 7, akaenda porini, akawa anakula majani kama ng'ombe 7 years. Na watu hawakujua ya kwamba position yake hayupo. Yaani watu hawakuhangaika naye, hawakumtafuta. President wa nchi hakutafutwa miaka 7, yuko porini anakula. Kwa hiyo uovu lazima ukuondoe kwenye position. Lazima utakuondoa kwenye position. Position ya kiroho hautabakia pale. Hautabakia pale kwenye spiritual status yako. Hautabakia pale kwenye heshima ya kiroho. Utaondolewa pia kwenye heshima, kwenye nafasi yako ya kiuchumi na nafasi yako ya fedha. Utaondoka pale, hautabakia pale hata kidogo. Uovu haukuachi ukabakia pale. Ni maombi yangu katika Kwaresma hii, hata kama umetenda dhambi iliyokuondoa kwenye position.